Sikia ule msemo unasema huwezi kutoa kile ambacho hukuwa nacho. Hivyo hivyo pia kwenye kupenda. Kupenda na kujali, huwezi kupenda na kujali wengine kama wewe mwenyewe hukupenda na kujaliwa kama ulivyokuwa mtoto. Wengine wetu, utoto wetu, kupendwa na kujali ilikuwa ni unyanyasaji, ulikuwa ni ukatili, ilikuwa pengine ni wazazi wetu kutokuwa pale. Na hile ilitufanya subconsciously tukatafuta namna ya kuweza kuendana na mazingira yale. Na hata sasa kwenye utu uzima sasa tukitafuta kupendwa na kujaliwa, kichwani kwenye akili ya kawaida tunafikiria tunatafuta kupendwa na kujaliwa, lakini subconsciously tunatafuta watu ambao wataenda kuongeza vita, kutojaliwa, kutopendwa na watatufanyia ukatili na unyanyasaji. Kwa sababu hivyo ndivyo ambavyo tulizoea tangu tukiwa wadogo, na subconsciously hicho ndicho tunachokitafuta. Huzuni ni kwamba sio wakati wote tutafahamu hivyo, lakini pale ambapo utajitafuta na kuzungumza pia na wataalamu wa saikolojia wanaweza kukusaidia. Pengine unajiuliza kwa nini mimi ninatafuta aina hii ya mahusiano lakini najikuta kwenye mzunguko huu huu wa mahusiano ambayo ninanyanyasika, ambayo ninateswa, ambayo sisikilizwi. Na ukiangalia vizuri pengine ndio historia yako wewe katika malezi yako ya utoto. Ni kwa sababu subconsciously hivyo ndio vitu na huyo ndio aina ya mtu unayemattract. Na wakati mwingine ukiona amani, ukiona upendo, ukiona furaha na kujaliwa kwa kweli, unashindwa kutofautisha kwa sababu ya historia yako huko nyuma. Bila shaka utaweza kutafuta mwanzo mpya. Asante.